Jina langu naitwa Richard Kayombo, ni mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi katika Mamlaka ya Mapato Tanzania. Swala la uhitaji wa TIN kwa ajili ya waajiriwa nchini ningependa kuitolea ufafanuzi kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni swala ambalo lina msingi wa kisheria ambayo inatokana na sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438 kifungu namba 22(2) ambacho kina mhitaji mlipa kodi yoyote nchini kuwa na namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Mfanyakazi kama alivyo mtu mwingine yoyote yule ambaye analipa kodi, naye ni mlipa kodi, kwa maana ya kwamba kodi ya ajira ni mojawapo ya kodi ambazo zinasimamiwa na TRA, na hivyo mwajiriwa anapokatwa kodi hiyo anastahili naye kuwa na TIN kwa mujibu wa kifungu cha sheria ambacho nimekitaja. Sasa kwa muda mrefu tumekuwa kama TRA tunapokusanya kodi hiyo imekuwa ikiwasilishwa na mwajiri kwa kupitia TIN yake, kitu ambacho ilikuwa ni kinyume cha matakwa ya sheria. Sasa tukaona ili kurekebisha kasoro hiyo ni vema tukarudi katika misingi ya sheria, na bahati nzuri sana mwezi wa 8 tarehe 6 tulizindua mfumo wetu wa electronic filing au uwasilishaji wa ritani kwa njia ya elektroniki, ambapo katika mfumo huo ndani yake kuna kipengele ambacho kinahusiana na kodi za zuio, ambapo kodi ya ajira ni mojawapo. Sasa ili kujiweka vizuri, tukaona kwamba ni wakati sahihi wa kurekebisha jambo hilo kwa kuwa na tini za waajiriwa ili mawasilisho ya return za kodi za ajira ziende kwa mujibu wa sheria, kwa kuwa na kodi yenyewe iliyokatwa kwa mwajiriwa na tini yake. Sasa waajiri wote tunawahimiza na tunawaelekeza kwamba kama tulivyofanya kuanzia mwezi wa 8 kwamba wajitahidi kadri wanavyoweza, wawafahamishe wafanyakazi wao, wawasilishe tini zao mapema, ili sasa kadri wanavyowasilisha kodi za ajira za watumishi waliowaajiri ziwe zinaambatana na tini zenyewe.